Hatukusikia taarifa za kuumwa kwake. Katibu mkuu akanipigia simu, nilipata mshtuko, maana sikujua hiyo taarifa inataka kunifahamisha nini. Akasema, bahati mbaya Mheshimiwa Waziri, tumempoteza Bwana Kaaya. Wakati Elishiria anaanza kazi kwenye kituo hiki mwaka 1991, Nathan Nyerere aliniambia akasema, bwana mdogo huyu ana uthubutu, utamuona makali yake.
Ndugu waombolezaji, ndugu Kaaya alikuwa kiongozi wa aina yake, kwani alikuwa mtu mnyenyekevu, mtiifu, aliyeheshimu watu wa rika zote, na zaidi hakuwa mchoyo wa kutoa mawazo yake pale ilipobidi, na alikuwa anakubali kukosolewa bila ya kuweka kinyongo. Ndugu Kaaya ana mambo mengi ya kukumbukwa na alikuwa mfano mzuri wa kuigwa, hasa ukizingatia kuwa amehudumu katika kituo hiki kwa takriban miaka 30, kati ya hiyo miaka 14 akiwa mkurugenzi mtendaji, na katika kipindi hiki chote hapakuwa na migogoro ya wafanyakazi, na hivyo kukifanya kituo hiki kuwa sehemu ya kujivunia na ya kuvutia kufanya kazi.
Mama wajasiriamali wa AICC Arusha na JNICC Dar es Salaam. Msiba huu umetugusa sana kwa sababu Dr. Kaaya alikuwa kipenzi cha wengi, alikuwa na utu, alikuwa na upendo, alikuwa na usawa. Kwa hiyo aliweza kukaa na jamii kwa watu wa aina zote. Hakujali cheo chake, alitujali kama wamama wajasiriamali, akatupa kipaumbele.
Nimekuwa kwa muda mrefu toka 2000 katika jengo hili, nimekuwa nikishiriki katika biashara ndani ya jengo hili. Kwa uongozi wake aliokuwepo kwa muda aliokuwepo, tumekuwa tukifanya biashara katika jengo hili, hasa kukiwa na mkutano, tumeingiza biashara zetu, tumezifanya vizuri bila matatizo yoyote. Mungu binafsi ningekuwa nikisupply bites katika maofisi.
Marehemu Elishiria Kaaya pamoja na uongozi wa AICC hawakusita kutupatia ofisi katika kituo cha kimataifa cha Julius Nyerere kwa maana ya JNICC kilichopo Dar es Salaam, na pale waliweza kutuhamishia ambapo ofisi za idara ya habari na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali wa tawi la Dar es Salaam iko pale. Hivyo hatuna namna nyingine zaidi ya kushukuru kwa maisha yake, kwa namna alivyoshiriki katika sekta ya habari. Nipende kutoa pole kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, uongozi wa AICC, wafanyakazi wa AICC, wananchi wa Arusha, mashirika na jumuiya mbalimbali ambazo marehemu Kaaya alizifanyia kazi au kwa njia moja au nyingine waliweza kukutana katika maisha yake.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.